Naam, Waziri wa Madini Angellah Kairuki ametaka ripoti ya Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Sekta ya Madini, Gesi na Mafuta TEITI kufikishwa kwenye ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG kupata majibu sahihi ya shilingi bilioni 30.5 sawa na asilimia 7 ya mapato yote ya madini ambazo hazijulikani zilipo. Waziri Kairuki amesema hayo wakati wa uzinduzi wa nane wa ripoti ya TEITI inayoonyesha kuwa kampuni 55 zimelipa mrabaha wa shilingi bilioni 465, lakini serikali imepokea shilingi bilioni 434. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi.
Ni uzinduzi wa ripoti yake ya nane ya Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Sekta ya Madini, Mafuta na Gesi Asilia TEATI, ambayo inaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha 2015-2016 mauzo ya dhahabu nje ya nchi ni shilingi trilioni 3.5, huku katika makampuni 55 walioyafanyia uchunguzi ikibaini kuwa mapato ni shilingi bilioni 465 na kuwa na tofauti ya asilimia 7 ya mapato yote yaliyokusanywa katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia.
Nisema kwamba naelekeza taarifa hii ipelekwe kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali au Controller Auditor General CAG kwa ajili ya uchunguzi kama ambavyo kifungu cha sheria cha 18 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya TEITI ya mwaka 2015 inavyoelekeza. Linganisho umebaini tofauti ya kiasi cha fedha shilingi bilioni 30.5, lakini pende tu kusema kwamba kati ya kampuni ambazo ziliangaliwa katika mwaka 2015-16 ni kampuni 1287, lakini hazijaripotiwa zote. Wameangalia kampuni 55 ambazo ndio zimechangia takriban makusanyo makubwa au big value yenye thamani kubwa kwa takriban asilimia 95.
Ripoti hiyo hujumuisha makundi mbalimbali ikiwemo serikali na asasi za kiraia, ambapo wawakilishi wa haki rasilimali wanaona sasa ni wakati muafaka wa kanuni kutolewa baada ya sheria ya madini kupitishwa.
Naomba pia hizi kanuni zitengenezwe haraka ili zitusaidie sisi kufanya kazi. Na kanuni unajua zikiwepo zinasaidia kwa sababu sheria ni pana, lakini kanuni inakuwa specific kwamba hili lifanyike hivi, hili lifanyike hivi, hili lifanyike hivi.
Mapema akitoa ripoti hiyo, mtaalamu mwelekezi wa TEATI Symphorian Malingumu ametoa mapendekezo ikiwa ni pamoja na kuboreshwa kwa rejista ya leseni ya madini.
Mteja ambaye amekuwa ripoti kwamba amelipa ile katika wizara, basi source yake au sababu lazima itokane na leseni alionayo, lakini inashindwa kuelezeka ambako mnaonyesha mtu amewalipa, lakini wenyewe anasema hana leseni na wala hajawahi kushirikiana na nyinyi katika biashara. Pia taasisi za serikali zinazopokea mapato kutofautisha malipo ya kodi kulingana na aina ya kodi iliyolipwa. Kama nafikiri tunatakiwa kuwa na standard, yani naming, transaction naming, kwamba kampuni, yani wizara inavyoita hii transaction na kampuni iite hivyo hivyo.
Waziri Kairuki ameahidi mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hiyo yenye kurasa 226 yatafanyiwa kazi ili ripoti ijayo isijirudie dosari zilizojitokeza, na pia amesisitiza suala la kujitangaza na kutoa elimu kwa umma ili TEATI itambulike na kuongeza uwazi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.